E bana, siku ya leo wacha tutizame moja kati ya habari kubwa ambayo imetrendi sana kupitia mtandao wa YouTube ama platform ya YouTube ambayo mara zote huwa inatumika kuweza kupakia videos zenye maudhui tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kuelimisha, kuburudisha, kufurahisha na kutoa mafunzo mbalimbali. Sasa tunakumbuka kwamba takriban mwezi mmoja umeweza kupita, Diamond Platnumz, Simba Nyange aka Baba Dangote, mwenye majina mengi sana katika muziki wa Bongo Flava, na wengi wameweza kumtunuku sifa nyingi baada ya kufanya makubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, kuweza kuitangaza na kuiwakilisha vizuri nchi yetu katika swala zima la sanaa. Anyway, Diamond Platnumz tukijikumbusha, ndani ya siku za hivi karibuni alimkaribisha Koffi Olomide aka Papa Mobimba kuweza kutia timu ndani ya Bongo Plus 255 kuweza kutengeneza ngoma mpya ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Wa. Kwa mara ya kwanza Diamond amefanya ngoma na mtu wa Kongo, alikuwa ni Fally Ipupa. Ngoma yao ya Inama, ngoma ilifanya vizuri sana. Diamond kila mtu aliweza kumfahamu, kila mtu aliweza kuipenda ile ngoma aya Inama. Hiyo, yani ni ngoma ambayo ilikuwa ngoma nzuri, hata ukiwa una vibe gani, hata ukiwa umeachika, hata siku ya Valentine Day mpenzi wako asipokutafuta, ukimtafuta kwambia niko busy au niko kwenye sherehe, usipanic. Ukisikiliza ngoma ya Inama lazima tu mood yako itakaa poa sana. Anyway, baada ya Diamond kuweza kutoa ngoma ya Inama na Fally Ipupa, akaona sio kesi, akaweza kumshirikisha Innoss'B pia katika ngoma ya Yope Remix, wakafanya vizuri, mambo yakaenda poa sana. Diamond Platnumz akaamini kwamba okay, Kongo ni moja kati ya sehemu ambazo tukifanya kitu mapokeo yake yanakuwa makubwa sana. Akaja na ujio mwingine kwa kumkaribisha Papa Mobimba ndani ya Bongo Plus 255 Tanzania na kuweza kukaa naye chini na kufanya naye kazi, wimbo ambao uliweza kutoka takriban mwezi mmoja umeweza kupita, wimbo unaofahamika kama Wa. Ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri mpaka sasa kupitia mtandao wa YouTube ina viewers wapatao milioni 42. Sio jambo dogo ndani ya mwezi mmoja upate viewers milioni 42. Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi toka aanze muziki mpaka alipoweza kufikia sasa, na hiyo ni moja kati ya ngoma ya kipekee ambayo imefikisha idadi ya watu wengi kuweza kuitizama ndani ya mwezi mmoja tu. Anyway, kitu hicho kikubwa ambacho aliweza kukifanya, tukaweza kutarajia mengine makubwa mengi kutoka kwa wasanii wengine wakichukua mfano wa Diamond Platnumz katika kile ambacho aliweza kukifanya katika sanaa, na sanaa yake ikazidi kusonga mbele zaidi. Anyway, siku si nyingi, ndani ya mwezi mmoja tu tukaona bidada anayefahamika kama Nandera ama Nandy ama African Princess. Kuanzia sasa mimi huyu ni mtani wangu, of course Nandy mwenyewe anafahamu, nimeweza kumpa nafasi kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava kwa upande wa wanawake. Ni binti ambaye ameweza kuonesha kutoshindwa kujaribu, ni binti ambaye ameweza kuonesha kwamba mimi pia naweza nikakifanya kitu alichokifanya mtu mwingine, lakini kwa utofauti. Anyway, sasa kupitia pia katika mtandao wa YouTube ngoma ya Nandy pamoja na Koffi Olomide ni masaa 16 tu yameweza kupita, mpaka sasa imepata viewers jumla ya watu 248,000 na imeweza kuwa nambari 3 kati ya zile trending ambazo zimeenda kutrend katika mtandao wa YouTube. Lakini kitu kingine ambacho kama umeweza kuisikiliza ngoma hii ya Koffi Olomide pamoja na Nandy inayofahamika kama Leo Leo. Sawa, tunasema kwamba Diamond alianza kumkaribisha Koffi Olomide na 48 na imeweza kuwa nambari 3 kati ya zile trending ambazo zimeenda kutrend katika mtandao wa YouTube. Lakini kitu kingine ambacho kama umeweza kuisikiliza ngoma hii ya Koffi Olomide pamoja na Nandy inayofahamika kama Leo Leo. Sawa, tunasema kwamba Diamond alianza kumkaribisha Koffi Olomide na kuweza kutia timu ndani ya Bongo wakatoa ngoma. Nandy alivyoweza kutoa hii nyimbo, kulikuwa kuna maneno mengi sana chini ya carpet, wengi sana walikuwa wakizungumza ya kwao wakiamini kwamba Nandy inawezekana atamkopi Diamond kile ambacho aliweza kukifanya katika ngoma ya kwanza ya Wa. Vitu ambavyo nimeweza kuvinoti kupitia ngoma ya Nandy pamoja na Koffi Olomide. Kitu cha kwanza ni kwamba katika ngoma ya Diamond ambayo aliweza kuimba na Koffi Olomide inayofahamika kwa jina la Wa, Koffi Olomide mule kajitambulisha kama Papa Mobimba.
Although Koffi Olomide ana majina mengi sana ambayo ukiachana na jina la Koffi, ana Papa Mopao, ana Koffi Olomide hilo, ana Mobimba, lakini katika ngoma ambayo ameimba na Nandy amejitambulisha kama Bosi ya Mboka, kitu ambacho binafsi yangu nimeweza kukiamini na kukivutia taswira katika kile ambacho kimeweza kufanya Koffi Olomide aweze kuleta utofauti kati ya ngoma ya Diamond pamoja na Nandy. Watu wengi wangeamini kwamba vitu ambavyo vimeweza kuimbwa katika ngoma ya Diamond wa vimeweza kupachikwa pia katika ngoma ya Nandy. Ndio sababu kubwa ambayo Koffi Olomide humu katika nyimbo ya Nandy ameweza kujiita Bosi ya Mboka. Aliamini kama akijiita Papa Mobimba ama akijiita jina lingine itasaundi vile vile kama ambavyo iliweza kusaundi katika ngoma ya Diamond. So akaweza kujiita Bosi ya Mboka ili kuweza kuleta utofauti katika nyimbo ya Diamond Platnumz pamoja na nyimbo ya Nandy African Princess Binti Nandera. Lakini pia kama umeweza kuisikiliza vizuri ngoma ya Koffi Olomide pamoja na Nandy, utakuwa umetambua kwamba kwa asilimia kubwa katika nyimbo hiyo Koffi ameweza kujitahidi sana kuimba Kiswahili ama kuongea lugha ya Kiswahili. Lakini katika ngoma ya Diamond Platnumz asilimia kubwa Koffi Olomide hajaweza kuzungumza Kiswahili, amezungumza nadhani ni Kikwao hicho, sijui ni Kikongo, sijui ni Kifaransa. Kwa hiyo hajazungumza Kiswahili katika ngoma ya Diamond Platnumz inayofahamika kama Wa. Lakini ngoma ya Nandy, Koffi Olomide amejitahidi sana kuweza kuzungumza baadhi ya maneno kwa Kiswahili na kwa lengo moja tu la kuweza kuleta utofauti kati ya nyimbo ya kwanza ambayo iliweza kutoka na nyimbo ya pili ambayo ndio hii sasa ambayo imeweza kutoka akiwa na Nandy inayofahamika kama Leo Leo. Sasa katika hichi kisa ambacho nimeweza kukitizama hapa, nimekuja kukumbukia katika moja kati ya movie ambayo ilibang sana kipindi hicho, ilikuwa inafahamika kama movie ya Blade. Blade ni moja kati ya movie ambayo kwa wale wenzangu na mimi wapenzi wa filamu watakuwa wanaifahamu movie hiyo. Sasa katika kisa ambacho kilikuwepo kipindi hicho kwamba movie ya Blade iliweza kuigizwa katika mfululizo wa kwanza ikatoka Blade, ikatoka Blade in Trinity, kitu kama hicho, ikatoka mfululizo kama filamu tatu hivi. Sasa bado Marvel wakawa wanahitaji kumpata nani ambaye ataweza kuigiza filamu ambayo wameiandaa kwa muda mrefu, filamu ambayo waliamini itakuja kuwa ni bang bang, filamu ambayo waliamini itakuja kuwa ni kubwa sana, ambapo wazo hilo walikuja wakaliunda na kulitengenezea ukubwa na upana wake. Sasa moja kati ya watu ambao rais wa Marvel alikuwa amewachagua waweze kuigiza filamu hiyo alikuwa ni Blade, yule ambaye aliigiza katika movie hiyo ya Blade. Of course jina lake kidogo limeweza kunitoka. Sasa plani kubwa ilikuwa aweze kuigiza yule. Wakawaza vipi? Ni kwamba kama ataigiza yule yule mtu ambaye ameigiza katika movie ya Blade, hawatapata mauzo makubwa sana katika soko la filamu yao hiyo ambayo wameplani kuigiza. Unajua filamu gani? Ilikuwa ni filamu ya Black Panther ambayo aliweza kuigiza marehemu, rest in peace my brother Chadwick Boseman. Sasa filamu hiyo ilikuwa ni dili ambalo alihitajika kuweza kupewa Blade katika kipindi ambacho cha nyuma sana. Sasa kutokana na Blade kuwa ni mtu aliyekuwa anatoa filamu mfululizo na filamu zake zilikuwa katika mfululizo ama series kuanzia filamu ya kwanza mpaka filamu ya tatu, ndio sababu kubwa Marvel wakagoma, wakasema anyway, hapana, hatuwezi tukamruhusu mtu mmoja aigize filamu mbili katika nyakati moja hiyo hiyo, ni lazima tu filamu moja itaweza kudorora katika mauzo sokoni. Sasa ukija upande wa pili katika muziki wa Koffi Olomide pamoja na Nandy pamoja na Diamond Platnumz, inawezekana hizo pia ndizo sababu ambazo zimeweza kufanya kwa kiasi kikubwa sana waweze kuleta utofauti, japokuwa jambo limeweza kutokea katika kipindi kimoja. Anyway, hiyo ni moja kati ya big story ambayo ilikuwapo siku ya leo jana, ambapo ngoma hiyo rasmi ilikuwa imekuwa released mpaka leo hii ambapo imeweza kuachiwa na kufikia viewers 200,000 na kitu na kuingia trending kushika nafasi ya tatu. Endelea kuwa nasi hapa hapa, kila siku tutazidi kukupa update na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri hapa hapa. Enjoy. Hii inaitwa Real Time TV, the Bang of Town. Tunakupenda sana na kukujali. Bye bye.